Huyu mgeni wetu wa leo, ukimtazama hivi hawezi amini kile chenye kiko ndani yake na yeye ni nani. Mafans, fuatilia, utakuja pia kushangaa vile mimi nilishangaa. Ni aje madam?
Poa sana.
Ah, unaitwa nani? Angalia kamera hivi at least mafans wakuone uso.
Naitwa Marion.
Yeah. Aha, Marion, nimekutana na wewe, ulikuwa busy na ulikuwa tena serious. Je, Marion, shughuli zako za kila siku ushughulika na nini?
Mimi ni mwanafunzi, nasoma The Bungoma National Polytechnic, nafanya accounting and finance.
Unasomea accounting?
Mm.
Wow. Na unawezana naye? Eh? Unajua wengi si uongo, wengi wanasema accounting ni kozi ngumu. Wewe utasemaje?
Si ngumu, si ngumu.
Ni kitu yenye unapitiliza tu ukisonga mbele.
Eh,
Uko mwaka wangapi?
niko first year.
Oh, ndo umejoin.
Mm.
Aha.
Eh,
Hali shule vipi?
si mbaya, ni kujaribu tu. Eh,
Umeadapt kwa comrade life?
nimeadapt. Mm.
Sasa ni kusonga mbele.
Eh,
So Marion, ni mtu nikikuuliza tu hata kama ndo umeanzia hii kosi, kuna vile ulikuwa unaipenda kuanzia mwanzo ndo ukakuja kuisomea ama ulisukuma tu kuja kuifanya?
Nilikuwa tunaipenda.
Ni kosi yenye unapenda?
Mm.
Na nikiuliza tu mtu akisomea accounting kwa maisha yake atashughulika na mambo yapi ama atakuwa mtu wa aina gani?
Utakuwa bank accountant ama ukuwe accountant in any organization ama ukuwe auditor in any organization. Mm.
Sasa nyinyi ni watu wa kudeal tu na mahesabu.
Mm.
Na wewe kibinafsi Marion, like uko unasoma, majaliwa wa Mungu akisaidia utakuja ugraduate.
Na
Ukisha graduate, mpango ni upi ama wewe unapanga vipi kwa maisha yako after graduation?
After graduation, napanga tu at least Mungu akinijalia nipate, though saizi najua ni ngumu kupata kazi, lakini Mungu tu akinijalia maybe nipate tu in any bank.
Una matarajio na mipango ya kutafuta ama kufanya kazi kwa bank?
Eh, ama any organization tu iko sawa. Mm.
So wewe unaamini Mungu? Eh?
Mungu na connection.
Mungu na connection.
Eh,
Sasa Mungu peke yake hauamini ama?
si ni Mungu na connection.
Aha.
Eh, sahii Kenya ni ngumu, lazima connection pia. Mm.
Sasa usipokuwa na connection Kenya hautoki.
Kenya hutoki, unakuwa tu jobless. Mm.
Na sasa ukija kufanya hii course kuna connection ama?
Hakuna, lakini sasa si unajua tu unaomba tu Mungu. Mm.
Akam through.
Mm.
Eh, hivyo ni fiti. Marion, ukiwa campus, maisha kila siku, class, masomo, sijui wewe ni changamoto zipi zenyewe hupitia?
Changamoto.
Ukiwa shule tu ama ugumu wenyewe uona ukiwa shule kama comrade.
Changamoto ni mingi.
Kama zipi sasa zenyewe ukumbana nazo?
Maybe financially.
Pesa za kujikeep.
Eh, kujikeep hivyo. Hivyo tu. Sionangi pesa tu ndo shida. Hakuna shida ingine ndo mi naonanga. Ni hiyo tu ndo shida ya comrade.
Sasa ungetaka pesa ufanyie nini kwa mfano?
Pesa. Si lazima ukuwe na pesa, yani una run your daily hizo vitu zako zenye unafanya. Ukitaka kubuy kitu si lazima ukuwe na pesa. Chakula si lazima ukuwe na pesa. Mm.
Sasa wewe mahitaji yako kila siku sasa ndo unaona unahitaji pesa mingi.
Eh, lazima nikuwe na pesa.
Sasa kama wewe kwa siku unahitaji pesa ngapi?
Mimi kwa siku
Aha.
siwezi estimate.
Na kwa ugumu.
Ah.
Haya. Marion, wewe role model wako kwa maisha ni nani? Nani wewe uona kama kioo ambaye unatamani unasema, ningekuwa kama huyu, ama huwa anakupa motisha ujitume zaidi kwa maisha?
Auntie yangu.
Aha, mbona auntie?
Si huyo tu ndo role model wangu juu amejituma.
Auntie anajituma zaidi.
Eh, anajituma sana. Sa mimi naonanga nikisoma nataka kukua kama yeye.
Anakuinspire sana.
Huwa anani-inspire.
Aha. So Marion, siku kama ya leo sisi we appreciate the beautiful ladies, wale wanawake warembo wenye Mungu aliumba akaweka kwa hii dunia. Na unajua hii dunia bila wanawake, dunia si kitu, ingekuwa boring sana, ingekuwa mbaya. So ni ile kind of sisi tu huambia the beautiful ladies, wageni wetu. In fact, acha nikwambie kwanza, you are beautiful.
Thank you.
Yes. So ni ile tu si waambie wageni wetu watembee kiasi, hata mafans pia waone tu wakafurahia, kwa sababu mimi nimekutana na wewe, nimekuangalia na nimekuappreciate, pia wakuappreciate. So mafans, mbele iko sawa, nyuma iko sawa. Yes, she's beautiful, she's beautiful. Nasikia?
Asante.
Mtu, every woman is beautiful in her own kind.
Thank you.
Ndio unaonanga utakuta mwanaume fulani anapenda huyu mwanamke, mwingine anapenda huyu, mwingine anapenda huyu. Ingekwanga kuna mwanamke mwenye si beautiful, angekuwa na mtu wa kumpenda. Na Mungu alisemanga Marion ni wa mtu fulani, huyo mtu ukikutana na yeye atakupenda. Grace ni wa mtu fulani, Hope ni wa mtu fulani. Sasa ukikutana na mtu mwenye Mungu alipanga, pia the best. Kila mwanaume aliumbiwanga the best. Unaona?
Hey.
Yes. So hapo ndo tunaenda. The best amepatikana ama bado?
Bado.
Sasa Marion, kwa hii urembo yote vile uko hivi, ni bidii ya wazazi tu ama kuna boy child hapa nje pia, hata akipata interview atasema enyewe Marion vile ako pia mimi nachangia? Kuna mtu ama Marion ako single?
Ni mzazi tu. Niko single.
Uko single?
Eh.
Hauna mtu?
Eh.
Mbona hauna mtu? Mbona hauna mtu?
Mimi. Hivyo tu ndo niliamua kukaa.
Uliona udeal na masomo kwanza? Ama kulikuwaje? Ama ulipata mwingine akachafua roho?
Ni hivyo.
Kuna mtu aliwahi chafua roho ukasema acha hawa watu wakae?
Eh.
Aha. Lakini pia ni vizuri kama unasema una focus kwa masomo. But utairudi tena kwa game ama uliretire kabisa?
Nitarudi.
Utarudi? Na kwa manufaa tu, unajua kuna mafans hapa nje wanafuatilia, na kuna mwingine hata already amekukufia, amekuzimia. Sijui ni boy child wa aina gani ama mwanaume aina gani mwenye baadaye wakati utafeel ya kwamba uko in a relationship, ungependa mwanaume wa character zipi ama mwanaume wa aina gani?
Mimi sinanga wa characters, bora tu akuwe presentable.
Penda tu mwanaume presentable peke yake.
Eh, hivyo tu.
Hata akiwa mfuko imetoboka haina kakitu wewe?
Mi nakuanga tu sawa.
Unaweza angalia tu jamaa akaingia kwa nyumba akiwatch series, wewe uende uhustle ulete akule.
Hapana.
Aha.
Pia lazima akuwe na kidogo, si ati akuwe na, ati niseme ati lazima akuwe na pesa mingi.
Ile tu mwanaume mwenye anajitambua na anajielewa. Aha. Hivyo ni fiti. Na sasa Marion, umesema wewe mambo na mapenzi bado, umesema ingoje kiasi, na sisi kwa interviews zetu ni ile tu tumejua wewe ni ile comrade mwenye unajituma in life, uko unasoma, uko na ile mpangilio ya kuboresha maisha yako ya baadaye. So kwa vile wewe hauna mpenzi, tungependa tu yule mtu mwenye una appreciate na unatambua in life, umpigie simu tu tum appreciate for being there in your life. Sijui wewe mtu gani unatambua?
My aunt.
Ningependa tupige aunt. Mpigie tu, tumappreciate tu, tumtambue kwa sababu si rahisi. Si rahisi mtu kusimama kwa maisha ya mtu. Auntie amekufanya nini kizuri?
Sorry, the mobile subscriber cannot be
Songesha hapo. Oh, auntie mteja.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapa.
Wa. Katon, anaweza kuwa anafanya nini?
Ameenda matanga. Kulikuwa na burial home. So maybe wako busy busy hivyo.
Oh, pole pole. Sasa hata kama simu haijaenda through, ningependa tu face camera uambie tu auntie maneno mazuri tu, kumtambua tu na kumappreciate for being there in your life. Assume sasa kamera ni auntie, umwambie. Aha.
Sawa.
Aha.
My aunt anaitwa Winnie. Nimetaka kukuappreciate, you have been supportive. Umekuwa unani advise. Kila kitu. Umekuwa tu supportive kila kitu. Siwezi sema hujani support. You have been all through with me. Thank you. Hivyo.
Kind of anakusupport kwa masomo yako?
Huwa ananisupport.
Na upkeep hapa na pale.
Kila kitu.
Yeye ni kioo cha jamii. Auntie wa Marion, hata Afro Pentagon tunakutambua. We appreciate you for being in her life. Anakutambua umekuwa mtu wa maana kwake na bado unazidi kuwa mtu wa maana kwake. Zidi kumshikilia. Marion, we appreciate. Unajua umeongea kitu cha maana sana na mayouth hapa nje wamesoma kitu na we appreciate for coming through. Marion, tu ningependa wewe saizi tunajua hata mafans wamejua wewe saizi ni youth ambaye uko na mpangilio mzuri wa maisha. Ningependa tu especially my youth, my comrades, wa advise tu, yani waambie tu jambo, yani kuwatia moyo in life na kujituma tu kawaida.
Mimi ningetaka kuambia mayouths wajitume, wasikuwe sana watu wanategemea watu, wajitume kidogo, wakuwe na side hustle hivyo.
Hivyo ni fiti sana. Mmemsikia Marion amebonga, ni youth na anajituma. Hivyo si ndo si ufanya. Kama huja subscribe, Marion, waambie.
Wa subscribe.
Yeah, ingia pale YouTube, tafuta Afro Pentagon, maze subscribe to push tufikie mayouth na ieleweke vijana ni watu wenye wanajituma in life. Sasa sisi hupiga salute Afro Pentagon, hivyo ndo sisi ukafunga.